Ai, tena tena kidogo kidogo.
Kidogo.
We nimewafumania.
Nani?
Nimewafumania.
Na nani?
Nimewafumania.
Na nani?
Nimewafumania hapa, msibanduke, baki vile vile mlivyokuwa mnabusuana.
Nani?
Baki vile vile nimewafumania hapa. Wewe blaza, wewe nimekufumania na demu wako.
Hii.
Muangalie uone hata aibu. Wewe mimi kila siku nakuletea mapera, nakuletea maembe, kama funguo za gari mimi mwenyewe sinazo kama hizi.
Ha!
Mimi mwenyewe funguo naweza nikanunua mapema.
Wewe. Ni funguo si yangu hiyo.
Kwanza nimekufumania. Nimekufumania na demu wangu.
Wewe umefumania na nani bwana? Wewe demu wako utakuwa una uzuri wa kuwa demu. Demu kama unakuwa na watu kama sisi. Yaani umeona kwanza nimetinga suti kama ya mbunge wa vitanda maalum. Yaani natisha yani. Kikatiza mtaani mademu wote wanikonyeza.
Makoti kama haya mimi mwenyewe baba yangu anayo vizuri. Nikienda nyumbani nitamwambia anipe na yavaa, mimi mwenyewe ninayo.
Anayo baba yako ila sio wewe.
Yeah.
Hayo makoti alovaa baba yako wewe, lakini sio wewe. Kwa hiyo babu pumu, kumradhi, nenda ukapumulie chooni, niache kwenye starehe zangu.
Basi nilipe. Nilipe. Nilipe vitu vyangu vyote.
Nikulipe vitu hayo mapera unaniletea. Kila siku unaniletea matunda yenye kunizuia kujisaidia. Kila siku unaniletea matunda kunibana haja kubwa, ninapata tabu.
Wewe.
Unaletea mapera mabichi dao niletei. Mwanaume gani wewe?
Samani, anakuletea mapera.
Mwanaume tumbo limekutepeta, una hata six pack, umeona mambo haya? Una tumbo kama una uzazi wa sita leba. Nikupeleke wapi mwanaume ambaye unalala kwenu, unakula kwenu, unaishi na babako, unalishwa na
Angalia kwanza.
Sinaenda gym.
babako?
Kwani gym zimewekwa ni pale babangu mimi kaanza kunyanyua vyuma muda tu. Anaweza akanifundisha.
Si uende kanyanyue nikuone jeuri yako? Kanyanyue hivyo vyuma. Mwanaume una msimamo. Nikwambia nikupeleke nyumbani utaki. Nipeleke kwenu utaki. Upo upo. Unatikisika utafikiri kijana cha shilingi 6,000. Babu mwanaume usimamizi.
Pole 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 baby. Pole kwanza, punguza hasira.
Yes baby.
Munkari wa nini?
Nimvalie miwani. Umeona mambo kama yanaongwa miwani, wewe utaniletea kitu gani cha kunizisha mimi?
Afu sasa bado hujamaliza.
Utaniletea nini cha maana? Hai,
Wewe
Miwani ya macho, miwani ya
niache babu wewe.
mimi nimemtongoza muda mrefu huyu toka mimi nasoma mpaka nimemaliza shule, wewe unakuja kumchukua kirahisi.
macho. Yaani hapa nakutibu kabisa.
Unajua mimi mara kwanza nimemuonga 500, nilipeni 500 yangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasoma na sikio nilikuwa sijapewa hela ya shule.
Nilipe.
Mwenzako sasa hivi ananionga shilingi 5,000, imeongezeka 01.
Kwa hiyo
Hapo 5,000 yenyewe kuiba kwa mama. Hivyo hivyo. Mdogo mdogo ndo mwendo.
5,000 mimi naweza nikakuonga pia, nikipewa hela nikanunue unga dukani nitasema imepotea.
Nipe sasa hivi kama unayo nikuone jeuri yako. Nishakwambia wewe unifai. Kwanza sasa hivi nakuona bado mdogo. Inawezekana mtu tangu darasa la kwanza nikuona wewe tu, tangu darasa la kwanza wewe tu. Hai babu. Hebu nipishe mimi na mijitu inayoeleweka.
Nenda tupishe basi.
Nenda. Mpaka leo unavaa shati za shule.
King'ang'anizi. Sisi ndo hapo.
Mambo kama haya hapa.
So
Unatambia makoti ya babako mzazi? Ai, unataa haya. Nywele zimekusimama kama mchicha ulioasilika na dawa. Hebu nenda huko. Usinitibue mimi.
Tatizo nyinyi hamjui mimi babu yangu na bibi yangu pamoja na baba yangu wana sura mbaya na ni wachawi.
Mimi mwenyewe wazazi wangu waganga. Usimuogope bwana, kwani uchawi unaogopa nini? Kilinge ukijui?
Uchawi kitu kingine bwana. Sema haina na uchawi wa wetu kwa mentali au nisumbui.
Hapa.
Babangu mwenyewe mwanga vile vile.
Hey, hatushtui.
Mimi nilikwambia